Kwa hiyo nikasema siwezi kumdisappoint mwenzangu, nikampe mkono.
Nisogeze hilo begi.
Ndio maana nimefika kwenye shughuli. Mimi ni mwana Simba. Mbali na kufungiwa, lakini bado ni mwana Simba, lakini bado ni shabiki wa klabu hii ya Simba, lakini bado ni mwanachama wa klabu ya Simba hai kabisa. Pamoja na kwamba nimefungiwa, naheshimu kile ambacho uongozi wa klabu ya Simba umenielekeza kwangu kwamba nisimamishwe kwenye shughuli zote za klabu ya Simba kwa mpaka sasa, lakini nimepokea. Kwa hiyo jana ile juzi kwenda nikakutana na viongozi ambao nimeishi nao vizuri, tumefahamiana kwa muda mrefu, mimi ni kijana wao, wakanipokea, tumepiga story. Wazee wangu Mzee Magoli ni moja ya mtendaji muhimu sana kwenye klabu yetu ya Simba na miongoni mwa watu ambao tumepata kwenye bodi mpya ambao ni majembe kweli kweli. Tumempata mzee wetu Patrick Santos Magoli, ni bonge moja la usajili, au kama ni usajili sasa, bonge moja la usajili, maana yake tumeramba dume. Magoli namna ambavyo alivyohudumu wakati kwa CEO ndani ya klabu ya Simba alifanya fantastic kazi zote ambazo amezifanya ndani ya klabu ya Simba, amefanya wonders. Ni moja ya viongozi ambao wanasimamia weledi, kweli, usikivu. Ni msikivu Magoli. Yaani Magoli ukimwambia mzee na shida kukuona kuna moja mbili tatu kwa ajili ya Simba, atakusikiliza. Ni msikivu, lakini ni mtu ambaye ana weledi wa masuala ya kisoka Tanzania, nje ya Afrika na duniani. Angalia kokote kuhusiana na Simba. Lakini pia ni mbobevu kwenye masuala zima la jicho la kuona mchezaji ambaye anaweza kuwa manufaa. Kwa hiyo nikapata nafasi, fursa ya kukutana na mzee wangu Magoli na kumpongeza kwamba mzee, shukrani, mzee hongera na hongera sana kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuteuliwa na mwenyekiti wetu wa bodi mpya kuwa miongoni mwa wajumbe wa bodi tegemezi na bora ambao tunawategemea kuinyoosha Simba kufika kule ambako tumefika. Kwa hiyo nikakutana pia na Madam CEO, tukazungumza vizuri, tukaongea, mambo yakaenda.
Dr. Mo, tumalize na hili hapa. Saido Ntibazonkiza amekuwa mfungaji bora misimu miwili mfululizo kwa katika upande wa Simba, kwa timu ya Simba. Msimu uliopita amaliza na magoli 16, msimu magoli 11. Simba wanamwacha mchezaji kama huyu ambaye hatujui replacement yake itakuwaje na shida nini kuelekea msimu ujao?
Simba wameshajifafanua, ni vizuri, wameshajifafanua. Kwanza ni declare interest. Mbali na kuwa mchambuzi wa masuala ya soka, mimi pia ni mwana Simba, lakini pia ni mshabiki wa klabu ya Simba hii, lakini pia ni mwanachama, pamoja kwamba nimesimamishwa kufanya baadhi ya shughuli za klabu, lakini bado na declare interest. Pamoja na uchambuzi wanao, mimi bado ni mwana Simba familia. Kwa hiyo niseme tu Saido Ntibazonkiza kuondoka na klabu ya Simba, hakuna pengo.
Hakuna pengo.
Hakuna pengo, inategemea na anayekuja, replacement yake. Hii inamulika taa, inatoa alert kwamba sajili zinazofanyika msimu huu zitakuwa sajili bora. Kwa maana hiyo, kama unamwacha Saido mwenye takwimu bora, ndio top scorer wa kikosi mwenye magoli 11, ndio mfungaji bora wa msimu uliopita klabu ya Simba na ligi Tanzania bara, akigongana na Fiston Kalala Mayele magoli 17 na assist 12.
Fiston Mayele.
Maana yake akawa involved kwenye goli 29, lakini pia akawa ndio kiungo bora wa msimu uliopita. Lakini pia akawa ndio mchezaji aliingia na kikosi bora cha msimu wa mwaka jana.
Yeah.
Lakini pia tuzo ya Fair Play ameingia pia mwaka jana. Maana yake alikuwa na alama nzuri sana za kuanzia msimu huu. Bahati mbaya zaidi msimu huu haukuwa bora sana kwake. Alianza na ups and down nyingi na ukaona sehemu ambayo Simba inahitaji matokeo yeye ameshindwa kuwabeba begani. Nadhani hicho ndio kilio cha mashabiki wengi wa klabu ya Simba na wapenzi wa timu hii, kwamba kuna baadhi ya nafasi ambazo wanatengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini unakuta yeye anashindwa kufanya ile good finish, maana yake kumalizia na timu kuibeba mabegani. Kuna moment nyingi timu imepitia kashindwa kuwabeba. Nadhani kuondoka kwa Saido mimi kwangu ni big yes, wanaweza kupata mchezaji bora zaidi yake yeye ambaye anaweza kubeba timu mabegani. Kikubwa ni kamati ambayo wamepewa jukumu la kusajili. Wataleta mchezaji sahihi? Wamemtoa Saido, wanamleta nani? Hiyo ndio swali langu mimi la msingi la kuona. Wanatakiwa wamlete mchezaji mwenye weledi, maarifa, performance, quality na namba nzuri zaidi ya Saido ili msimu ujao watu wasinyoshie vidole. Unaona, wamemuondoa Saido, wamemleta huyu. Unaelewa vizuri? Kwa lazima walete mchezaji ambaye yes, kwa hiyo inabidi acheze mchezaji ambaye ataweza kuibeba klabu mabegani kwa ajili ya faida ya timu na sio faida zake binafsi.
Asije akafanyika yale yale akina Jobe.
Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinamkumba Saido, wanasema alikuwa ni selfish, maana yake alikuwa ni mbinafsi, kwamba sehemu ya kutoa pasi hatoi pasi, anapiga chenga, sehemu ya kupiga hapigi, anarudisha nyuma. Kwa maana yake kama waliona hilo ni timu yao, klabu ya Simba na management, basi tumtakie kila la heri kwa wanakokwenda, lakini kikubwa ni kwamba wasajili sajili nzuri kulingana na mahitaji sahihi ya klabu ya Simba.